Atamsaidia chakula, haelewi nani atamsaidia ada, haelewi nani atamlipia kodi ya nyumba, hajui mema.
Ya vyote vya dunia hii, lakini unayemtegemea Bwana, kuna namna ambapo mazingira na taarifa za kimazingira hazikuhusu. Mpaka daktari amwambie tumepima mwili wako wote hakuna ugonjwa, ndio anasema oh, anatoka anafurahi. Lakini Biblia ilimwambia kwamba kwa kupigwa kwake Kristo umepona. Hautapata magonjwa ambayo Mungu aliyeweka kwa Wamisri. Wewe ni mzima, wewe ni mwenye afya, wewe ni mwenye nguvu. Hapa unapokea amina, amina, amina. Napoongea mimi mtumishi wa Bwana, unaposoma maandiko, unaposikia kwa habari ya uponyaji, unaona kama kuna taarifa zinakuhusu. Lakini utakapotoka kwenye chumba cha daktari kwamba wewe hauna ugonjwa, ndio unafurahi furaha kuu.
Niona ndio ninaondoka ninaenda China. Yuko ukifika kule bwana, kama utataka kuna rafiki yangu si nini, anaanza kunieleza habari za watu wa kule. Nikamwambia haina shida, basi nitumie address yake. Nilipofika, hata nikiwa kwenye ndege nilikuwa simtegemee huyo ndio aje, nianza kutafuta ni nani. Ndio bahati nzuri hata nilipofika pale nikakuta ameandika bango, kumbe yule ndugu akawasiliana na yule bwana, nina rafiki yangu huko anakuja anaitwa Pastor Myamba. Nilivyokuwa natoka airport nikaona China moja ameshikilia bango Pastor Myamba, basi ndio nikaenda kwake. Si kwamba nilikuwa namtegemea yeye kwamba pasipo yeye basi nitalala airport. Nilikuwa na uhakika kwa msaada wa Bwana nitatembea kwa ratiba za Bwana. Ataniinulia watu kwa wakati ulioamriwa, na kila mtu aliyelibeba kusudi atanijia, kwa maana Bwana ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya uvuli wa mauti huniongoza, huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami niko salama.
Amen.
Nililibeba hilo tu.
Jibu. Kwa nini ukimwomba Mungu jambo fulani anapitishaga mahali usipopatarajia? Ulishawahi onaga hiyo kitu?
Miaka 36, 37 anaanza kuona kama ni nyanya iliyooza, sasa inatafuta inunuliwe haraka wakaiunge mchuzi wanywe isaulike, kwamba anaogopa atapitiliza. Sikiliza, haijalishi una miaka mingapi, unamwambia Bwana ameniandalia aliye wa kwangu kwa wakati wa Bwana. Mwangalia, akatupita, akaenda kuna mahali ameweka kinyago namna hii kimening'inizwa, amekitengenezea kama stendi kwenye ukuta. Akafika pale kwenye kile kinyago akakiangalia, akawasha sijui ni vitu gani pale, vikaanza kutoa moshi. Ha! Ninauliza, mbona niko kama kwenye sinagogi la shetani? Nikaambia ni uhitaji huu kwamba kazi yangu inunuliwe, ndio hivi. Jamaa ananibinya hivi mguu, rafiki yangu ananibinya, anambia, tulia, sisikie, tulia, usimuudhi. Hawa jamaa wako serious sana na hii miungu yao, tulia. Mimi nikamwambia, nikaongea kwa usiniambie nitulie. Kipiga kelele hivi.
Niambie nitulie. Ni nini hiki? Yule muhindi maarufu anaendelea, anaweka, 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 ameshawasha pale, akaondoka, akarudi tena. He, kuna picha fulani ya sanamu jekundu hivi, sio lina mkono mmoja, sio lina mguu mmoja lile. Akafika nalo akalifanyia sui nini nini. Mimi nilikuwa najua picha, kumbe miungu ile. Akafika sio akaifanyia ishara gani, sio akapaka paka.
ya kuwategemea wanadamu.
Laana ya kuwategemea wanadamu.
Niliona wanadamu ndio kinga yangu, na ndani yangu nikakuacha wewe.
Niliona wanadamu ndio kinga yangu, na ndani yangu nikakuacha wewe.
Nilitegemea kazi yangu, niliwategemea watu, nilimtegemea mwenza wangu, nilimtegemea biashara zangu, nikategemea mazingira nitie moyo.
Nilitegemea kazi yangu, nilitegemea watu, nilitegemea mwenza wangu, nilitegemea biashara zangu, nikategemea mazingira nitie moyo.
Bwana Yesu, ninaomba toba.
Bwana Yesu, ninaomba toba.
Nimewategemea wanadamu, ndio kifungo changu cha laana.
Nimewategemea wanadamu, ndio kifungo changu cha laana.
Niondoe kwenye hiyo laana Bwana Yesu.
Niondoe kwenye hiyo laana Bwana Yesu.
Nisaidie Bwana Yesu.
Nisaidie Bwana Yesu.
Nitie nguvu tena.
Nitie nguvu tena.
Nikutegemee wewe.
Nikutegemee wewe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaomba msaada wako.
Ninaomba msaada wako.
Ninaomba neema yako.
Ninaomba neema yako.
Ninaomba rehema zako.
Ninaomba rehema zako.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nitie nguvu Jehova.
Nitie nguvu Jehova.
Nitie nguvu Jehova.
Nitie nguvu Jehova.
Nikutegemee wewe.
Nikutegemee wewe.
Na nguvu zako.
Na nguvu zako.
Na ahadi zako.
Na ahadi zako.
Nisiwategemee wanadamu.
Nisiwategemee wanadamu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Twende mbele za Bwana, omba toba. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu tunaomba toba kwa sababu tumetegemea watu, tumetegemea mazingira, tumetegemea biashara, tumetegemea vitu vitutie moyo. Katika jina la Yesu hata tumeingia kwenye uharibifu. Baba mtakatifu, naomba toba, rehema zako ziwe nyingi sana, kibali chako Roho Bwana, nguvu zako mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba neema yako Mungu aliye hai. Tumewategemea wanadamu, tumewafanya wanadamu kuwa kinga yetu, na ndani yako tumekuacha Bwana. Tumewategemea wenza wetu kuwa kinga yetu, na ndani yako tumekuacha we Jehova. Tumetegemea fedha kuwa kinga yetu, na ndani tumekuacha we Mungu wetu wa kweli. Tumetegemea historia za madaktari, ripoti za madaktari zitutie moyo, ndani yetu tumekuacha we Mungu wa kweli. Tunaomba uturehemu, tunaomba tutakase kwa damu yako e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo tuoshe Jehova. Tulipowategemea wanadamu tukaingia hasara, tulipotegemea wanadamu tukaachwa, tulipotegemea wanadamu tukatiwa hasara. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema zako, asante kwa kibali chako katika jina la Yesu. Rikatora basaya mandora katera basoka yante makara bakoria leketero zeterebozika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba rehema na neema, tunaomba rehema na neema. Tumekutegemea we Bwana, tumetiwa moyo na watu, tumetiwa moyo na mazingira, tumetenda dhambi e Bwana ya kuwategemea wanadamu. Katika jina la Yesu turehemu Bwana, tutakase Bwana, tuoshe Jehova, katika jina la Yesu tutakase mahali ambapo Mungu aliye hai mazingira yalitutia moyo, mahali ambapo watu walitutia moyo tukapata nguvu kwa ajili ya maneno ya watu na sio neno lako, tukapata nguvu kwa ajili ya kutiwa moyo na watu na tukutiwa nguvu na wewe. Baba, ninaomba toba. Tuliwategemea watu watuinue, tuliwategemea watu watusaidie, tuliwategemea watu watupe nguvu katika kufanya maamuzi na mambo mengine, tukaishia kutenda dhambi. Turehemu Bwana, tutakase Bwana, tuoshe Jehova, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chaweza na nguvu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riketa na masaya na makoria balanda na makoria tena zetere kodika na makoria. Tupo tayari kuingia msimu mpya wa kuinuliwa, msimu mpya wa kubarikiwa, msimu mpya wa neema, msimu mpya wa kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msimu mpya Jehova, msimu mpya wa kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba rehema na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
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 Amen.